Hili ni soko kubwa, lina zaidi ya wafanyabiashara 10,000 na hapa kwa siku kuna circulation ya karibu 35 million, lakini hatujawahi tengeza entity ambayo inatufaa sisi na zile shida zetu, cause lazima utengeze kitu ambacho kinakusutu wewe. Tuna mabanks zimetuzunguka na sacco kutoka zingine nje, lakini itakuwa ni vibaya kama viongozi wa soko tukose kuonyesha ndugu zetu na wafanyabiashara wenzetu direction ama direction ambayo itakomboa katika kupata financial assistance. Ndio tukatengeza sacco na leo tunaizindua.
Mungu awabariki safari pamoja na yale yote ambayo mmekuwa mkinuia yafanyike inshallah.
Asanteni sana. Makofi kwa mheshimiwa wetu. Makofi, makofi. Makofi kwa mheshimiwa.
Hapa sherehe ya leo ni ya wenye soko. Sisi tutarudi tupige siasa ndani ya soko. Tuwape wenye soko heshima yao kama vile sisi tunataka tupewe heshima yetu. Si ni sawa? Siasa tutaleta baadaye, lakini kile kitu mimi ninachojua, soko ni bottom up, soko ni Hustler Nation na soko ni UDA. Soko oe! Kongowea oe! Tunataka wale jamaa wajitayarishe kikamilifu, kwa sababu safari hii hatutaki kupangwa. Sisi ndio tutawapanga wao. Tunataka kukomboa mji wa Mombasa, tunataka kukomboa wanabiashara, na tusikubali kuwekewa projects. Mnajua kuna projects zinatembea ndani ya Mombasa. Ukiona kobe juu ya mti, jua amepandishwa. Tunataka muwe waangalifu kuchagua viongozi ambao wana nyoyo za kusaidia watu wao, kama ndugu yangu hapa Mohamed Ali na Hamisi Mashobo Mwaguya kupitia chama cha UDA.
Wacha niwaombe kitu kimoja. Mimi naona kuna magavana wengi. Kuna magavana wengi wanataka viti vya ugavana. Safari hii msikubali kutuchagulia gavana mjinga ambaye hajaenda shule na anatumia digrii bandia. Mambo ya kununua digrii, mambo ya kununua nini? Hiyo hatutakubali. Joho alinunua digrii, ndio tumeumia miaka 10. Kwa hivyo kama unataka gavana, kama unataka nini? Ukuje na digrii yako, utuambie ulisoma wapi, shule gani, mwalimu wako ni nani, ulisoma na nani, ndio tukukubali. Nitoboe ama nisitoboe? Sisi hapa Nyali tunasema hatutakubali akili ndogo kutawala akili kubwa. Mimi pia msimu wa siasa umefika. Nataka kuomba kiti cha eneo bunge la Nyali na tuseme safari hii kazi iendelee. Tunasema kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Hawa akina Nasir, hawa wengine wanataka hii kiti, nitawatafutia nafasi kwa ofisi kidogo, tuwaweke mahali. Si ni mzuri tukiwapatia kazi? Alafu wajifunze vile mimi nafanya kazi, nikimaliza yangu 10 nianze kuangalia huko juu, si ndio? Alafu ndio tuwaambie sasa mnaweza chukua hii ambaye tumemaliza, si ndio? Lakini saa hii waende nyumbani walale na wasijaribu kuota. Tuko pamoja.
Si maneno wazungu wanakuambia money talks, bullshit walks. Okay? Money talks, bullshit walks. Hiyo pesa ambaye mimi nataka kuleta hapa si pesa ya mtu mwingine. Nyinyi wafanyabiashara wa Kongowea munajua kwa kila siku 3 million shillings inatoka kwa hii market. Ukichapa hiyo 3 million shillings kwa mwaka mzima ni more than 1 billion shillings inatoka hapa. Unafaidika vipi wewe hapa? Ndio mimi nasema kama mchunga uchumi, kama mtu ambaye anafahamu biashara, Lazima nusu ya hiyo pesa irudi hapa, isaidie biashara, isaidie kutengeneza usalama, kuleta maji, kuleta usafi, na hiyo pesa itumiwe kwa hii sacco ili wafanye biashara wapate kuinua biashara zao juu. Huu mji wetu umeharibika sana. Huu mji wetu tumechoka na mambo yanavyokwenda hivi sasa. Nimechoka kuona vijana wetu hawana kazi mpaka leo. Nimechoka kuona kina mama zetu wanalia mambo ya bursaries. Nimechoka kuona single mothers wetu wanalalamika hawana biashara, hawana mbele, hawana nyuma. Nimechoka kusikia watoto wetu 40% ya vijana walongia secondary school mpaka sasa wako nyumbani. Why? Na sisi kama mbuzi tunapelekwa tu. My friends, change must come. Mimi nawaambia kama mnataka kubadilisha nchi yetu, kama mnataka kubadilisha Mombasa, tusikubali kuendelea hivi tunavyoendeshwa. Wewe wacha mambo ya chama, wewe tizama kiongozi wa sawasawa ambaye ataleta maendeleo hapa Mombasa.
Nimekaa pale miaka 4.5. Mimi PhD yangu nimeifanya kwa miaka 4.5 ndio nikapata shahada ya PhD. Na ilikuwa ni kusoma katika kiwango area fulani ya elimu. Nimekaa katika kaunti na nimeisoma ile kaunti miaka 4.5. Kama kungekuwa kunawezekana ningepata PhD ya pili kwa kuendesha ile kaunti. Sawa? Sasa huwezi kutoa mtu ambaye hana ujuzi ule ukamleta pale. Nashukuru Bwana Shahbal ameniambia hapa kwamba yeye ni mwanabiashara, amewaambia hapa. Na ni mwanabiashara mzuri. Mwanabiashara ambaye amenoga, lakini ni mwanabiashara. Mimi nataka niingie kile kiti, yeye aje tufanye biashara. Nitampatia nafasi ya kufanya biashara. Nitampatia. Na tutaendeleza biashara vizuri na tujenge Mombasa. Rafiki yangu huyu. Naona? Kwa hivyo yeye atulie, apatie mtu mwenye ujuzi wa maana kuendesha hii kaunti ya Mombasa. Kuendesha hii kaunti ya Mombasa ni muhimu. Tusibahatishe. Shaona, yeye tumesikia amejenga backstand pale. Sawa, ingawaje sikubaliani na mambo mengine pale, maanake kuna watu wamesema kwamba tumetengeza kazi 3,000, lakini kuna wananchi ambao walikuwa wanakaa pale 4,000 ambao sasa hawana makazi na makao. Kwa hivyo haya tuangalie, kama tunataka kuweka biashara mahali, tuweke biashara lakini isiumize wananchi wa kawaida.